Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wananchi 1500 wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wanatarajiwa kuhudumiwa kwa kupata matibabu na vipimo vya afya katika hospitali ya Epiphan iliyopo eneo la Mbagala Rangi Tatu, ikiwa ni katika kuadhimisha mwaka mmoja wa utoaji huduma katika hospitali hiyo ambayo imetajwa kusaidia mamilioni ya wananchi wa Temeke na maeneo jirani. Vipimo hivyo ni pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa kama vile kisukari, magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine ambayo yatapimwa bure kuanzia tarehe 28 mwezi huu hadi Septemba mosi kupitia eneo la Epiphan Mbagala, ikiwa ni katika kuunga mkono jitihada za serikali za kusogeza huduma za afya kwa wananchi.
Tuwaombe wananchi watumie nafasi hii kuja kuchunguza afya zao na kupata ushauri wa madaktari. Magonjwa ambayo tunaweza kuchunguza ni kupima wingi wa damu, sukari na kuangalia mapigo ya moyo pamoja na pressure, pamoja na kupima shingo ya uzazi.
Hii ni fursa kwa wananchi wa kata ya Mbagala Kuu na kata jirani na kwa wananchi wote wa manispaa ya Temeke, kwani hii ni inatokea kwa nadra sana kwenye maeneo yetu. Sana sana sisi tunawashukuru na tunawapongeza.
Kwa hivyo tumejipanga katika kutoa huduma, kuwakaribisha na kuwahudumia na pia kuwaelekeza sehemu zote ambapo watahitaji maelekezo ya wauguzi na kuwapeleka kwa daktari. Wanapoenda kwa daktari wanahitaji wapate majibu kwa haraka warudi. Kwa hivyo wauguzi watakuwepo Bennett kuwasaidia hao wagonjwa.
Tuendelee na Kurasa. Wilaya ya Mufindi mkoani Iringa imefanikiwa kutoa chakula katika shule zote za sekondari na shule za msingi 140 ili kutokomeza utoro kwa wanafunzi na tatizo la lishe duni kwa watoto katika wilaya hiyo. Mpango huo wa utoaji chakula shuleni umefanikiwa kutokana na mwitikio wa wazazi kuwachangia na wengine kusaidia kulima mashamba ya shule ili kuhakikisha watoto wanakula shuleni.
Ndio, kwa hiyo nani kama wanafunzi ambao wanakuwepo awali, performance darasani inakuwa mbaya, masomo pia na utoro unakuwepo upo, ila kwa kwetu hapa saizi changamoto hizo zimepungua sana.
Ni mpango wa wazazi wenyewe ambao tumeongea nao na wamekubaliana kuchangia. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kuwalisha hapa shuleni. Hatuna changamoto kubwa sana.
Ikiwezekana hii hamasa kwa sasa chakula kipo. Muda huu tuhamasishe zaidi wananchi hawa watoe wakati chakula kipo. Kuna wakati chakula kinapungua ndio na wao sasa wanakuwa hawatoi kwa sababu hawana. Kwa hiyo tuhamasishe saa hizi chakula kipo sasa, watoe kwa wingi ili muda ambapo chakula hakipo wasiwe na shida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tabata Kisiwani mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kurekebisha barabara ya mtaa huo sambamba na upanuzi wa daraja la kutokea Mwananchi kuunga barabara kubwa ya Mandela. Wakizungumza na EATV, wakazi na watumiaji wa barabara hiyo ya Tabata Kisiwani wamesema kipindi cha mvua eneo hilo hujaa maji na kupita juu ya daraja hilo, hali inayowalazimu kuzunguka mbali zaidi kutafuta njia mbadala.
Kama mimi mkazi wa huku, eneo hili inanipa sana shida kutokana mimi ni mtumiaji wa usafiri wa pikipiki. Kwa hiyo kipindi kikifika cha mvua, yani maeneo haya kama unavyoyaona yanajaa maji kote. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa watu hawawezi tena kupita, inatulazimu tuzunguke labda njia ya Tabata kule Kimanga. Kama mimi mkazi wa huku nilikuwa naomba serikali watusaidie waweze kuboresha sana sana ile eneo la mto pale, ikiwezekana, kama inawezekana wainue lile daraja pale juu.
Kero inakuwa kubwa sana swala la usafiri katika eneo letu na barabara yetu hii. Ila kikubwa zaidi tunaomba serikali yetu iangalie kwa jicho la tatu, maana sio la pili tena, ni jicho la tatu. Maana hata watu wanaopita kuvuka hapa maeneo haya wanakuwa wanateseka sana.
Labda huku kuna vyumba vingine vya kukaa, ni bei rahisi sana, lakini changamoto kwamba nani upitaji wa hapa, ili eneo kweli ni changamoto sana hii.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.